Kutoka pale kijijini kwako mpaka hapa mnatumia masaa mangapi?
Mpaka hapa labda tuseme na nani wapi kule nilipoishia jana.
Mm. Mm.
Sijui hata maana mimi vya masaa nilikuwa siangalii, nilichokuwa najali kwenda tu safari yangu. Yaani hapo nilikuwa nimekuvizia, labda siku ile ulisema nisikia unasema kwamba utakuwa Nyakanazi.
Mm.
Nyakanazi nikapitwa. Sasa napiga simu hazipokelewi.
Mm.
Jana nilivyo kupata tu nikaona umenipokea nikasema Mungu asante. Na ninakaa muda nimemaliza dawa, nimemaliza tarehe 23.
23. Kwa muda karefu. Nikuulize maswali machache tu, lakini tokea uanze kutumia dawa, yaani wewe mwenyewe mwili wako kabla hujatumia na baada, ni kitu gani ulikuwa unakiona katika matumizi ya dawa?
Matumizi ya dawa ile nyingine ya vidonge au hii hapa.
Nasema hivi, kabla hujala dawa yangu, huko nyuma mwili wako ulikuwaje? Baada ya kupata dawa yangu hadi leo tunaonana, hali ikoje?
Mwili labda pale ambacho naona kimekuwa tofauti ni kwenye mapigo ya moyo.
Mm. Mm. Mm.
Maana nilikuwa najisikia kama kubanana fulani, siwezi nikapanda mlima, siwezi nikafanyaje, lakini siku hizi najisikia niko mwepesi.
Mm. Mm.
Sema tu hapa kwenye afya sasa ndo sijajua kwamba imebadilika kiasi gani kwenye damu.
Mm. Mm. Na kipindi chote hicho hujafanya vipimo kujua hali yako ikoje na kuna mafanikio gani umeona katika vipimo, au kule mnapoenda kuchukua dawa kuna namna yote umeweza kukaa ukajaribu kufanya vipimo ukaona
Pale kwetu shida ni moja, sisi dawa tunachukulia kwenye kituo kidogo.
afya kidogo?
Kwa hiyo vipimo tunapimwaga thyroid tu.
Na mnapima kwa muda wa miezi mingapi?
Tunapima kwa mwaka, mwezi wa 9 hadi wa 9. Kwa hiyo mwaka huu bado sijaenda kutoa damu.
Mm. Mm. Kwa kinachofanyika humu katikati ndani ya mwaka mzima hakijulikani,
Na hakijulikani kwa kweli.
na kujaribu kuwaomba au kuwauliza hata kwa njia za ambazo sio rasmi, ili uweze kujua kuna mafanikio gani, kuna tatizo gani.
Kwa kweli bado sijawaulizia kitu chochote. Maana nilikuwa nimesubiria kwamba nipate angalau mafanikio.
Mm.
Sasa ndo nianze kufuatilia sasa.
Sasa mafanikio unayapataje wakati hupimi na kupata matokeo?
Si labda vipimo hivi tunavyotumia.
Ulipima mara ngapi katika muda wa miezi miwili?
Hii nilipima mara ya kwanza, ukaniambia kwamba vipimo vile nilivyotumia vilikuwa sio.
Mm. Hakuna kwenye hata kwenye simu yako uliweka vipimo au simu vipo?
Vipo.
Hebu nionyeshe.
Vipimo vya kwanza nilivyokutumia hivi hapa. Nilivyo ukasema hivyo hamna.
Mm. Mm. Mm.
Kuna cha pili sasa ulivyonielekeza.
Cha pili ni kipi?
Okay.
Mm. Hicho ulipima tarehe ngapi?
Hicho kilikuwa tarehe 19.
Tarehe 19. Mm. Kwa nini uandike tarehe, saa, ili mtu anajua kabisa kipimo hichi kimepimwa tarehe fulani, saa fulani?
Sijui nilifanyaje tu. Hivi sijaandika tarehe kwenye simu.
Mm-hmm. Siki hapa, si kwenye simu yako hamna.
Sijaandika kwa kweli. Alafu naona nikuja kukiandika baadaye nimeshamaliza kupima.
Mm.
Na maana nakumbuka nilikiandika, ile nikiandika wakati nimeshamaliza kupima.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Sijui kwa kweli, siwezi nikasema uongo.
No. Vile vidonge vya wenzetu umekula miaka mingapi?
Miaka mingi kuanzia 2012.
Parefu. Ni changamoto gani ulikutana nayo katika miaka yote hiyo?
Kwa kweli changamoto ni nyingi. Naweza nikashindwa hata kula. Nashindwa kabisa kula. Haya, nimepata sijui tuseme ni nini tu. Unaiona hii mishipa hii? Mpaka sasa hivi nimeshashona mikono mirefu. Yaani siwezi nikavaa, unaiona hivi ilivyo. Yaani humu mikononi, miguuni, vyote ndivyo nilivyo. Unaona hata ngozi yenyewe imeshabadilika. Sasa hivi mimi na miaka 39. Lakini ngozi yangu ukiiona hata bibi akija 39.
Umri wako ni miaka 39? Mungu wangu. Miaka Hello. Nipe muda kidogo na kazi fulani hapa nafanya. Una umri wa miaka 30.
Na 9, nimezaliwa 84.
Mungu wangu.
Lakini ukiniona hivi ni mbibi na dawa ndizo zilizonibadilisha hivi.
Ni bibi. Lakini mnapoenda huko kwa wakubwa wale ambao wanawapa dawa, kwa nini hamzungumzi nao kuwaeleza changamoto unazopata na wanasolve vipi changamoto hizi kwa taratibu tu kuongea nao?
Mimi nilijaribu kuwauliza
Sasa hivyo unavyo umri huo umeharibika hivyo na bado unaendelea kula, tatizo ni lako, tatizo ni anayekupa.
hapo sasa. Maana mimi nilijaribu kuwauliza. Nikasema lakini mbona mimi naona kama vile nabadilika? Yaani kama mwili nawekewa wa mtu mwingine ambao sio wa kwangu. Unaona? Wakaniambia tu kwamba hizo ni shida, ni tatizo la kwenye nini?
Simu yako.
Dawa mnazotumia. Kwa sasa mnanisaidiaje? Wakasema kwa kweli sasa tutakusaidiaje na dawa ndio hizo hizo.
Mungu wangu.
Ndilo jibu walilonipa. Kwa nikashindwa sasa nitafanyaje kama daktari mwenyewe amekwambia jibu la hivyo.
Hakuna njia, hakuna mbadala.
Hakuna mbadala.
Kama dawa ndio hiyo hiyo, maana yake hakuna namna, uendelee hivyo hivyo.
Kama ni kuharibika wewe endelea kuharibika tu.
Kuharibika tu. Kazi ipo.
Okay. Ndio changamoto hiyo iliyopo.
Lakini nashindwa kuuliza maswali mengi kwa sababu na kinachobifu na napata wakati mgumu. Dada mmoja aliwahi kuniambia, anasema hawataki maswali. Hivi ni hospitali zote hawataki maswali au wewe mwenyewe hujaamua tu kusema jamani, hivi leo chambo cha Waislamu umenuia kabisa naenda kumuuliza suluhisho ni nini ya hizi changamoto zinazotokana na dawa ambazo tunatumia?
Yaani sasa pale ukijitia ujuaji mwenzangu, unaweza ukaambulia maneno ambayo yatakulaza vibaya. Si unawajua madokta wetu jinsi walivyo.
Na kote utakiwe kuuliza, unatakiwa kuendelea kunywa tu dawa.
Sasa yaani wewe ukiuliza sana utaambiwa labda tukuulize wewe sasa, maana ugonjwa unao sasa, kwa hiyo tukusaidiaje? Ugonjwa unao tukusaidiaje? Tumekupa dawa, hivyo vingine sisi havituhusu.
Kazi.
Na ukikutana na dokta mstaarabu, huyo kidogo ndo anakuambia kwamba hatuna jinsi, maana dawa ndo hizo hizo zilizopo na ndizo mnazotakiwa kutumia. Kwa hiyo tutakusaidiaje? Huyo sasa tuseme ndo kakupa kauli nzuri ya kukufariji.
Kauli nzuri ya kufariji.
Lakini mwingine ukikutana naye, yaani mpaka mwenyewe unajiogopa, unasema Mungu wangu. Labda mwingine inabidi ukae kae.
Bukoba sehemu ulipo, na umesema ni kituo kidogo, na sehemu yenye kituo kikubwa kuna umbali kiasi gani?
Ka umbali, sio umbali mrefu, muda pale
Ni kama masaa mangapi hivi kwa gari?
toka pale kwa gari, maana tunazunguka, tunatoka Mbunda, tunakuja Muleba, tunaingia shamba, ndo tunaenda Rubya. Kwa hiyo unaweza ukatoka kule asubuhi ukafika kama mida ya saa 7.
Saa 7 kutoka asubuhi.
Maana mzunguko ndio mwingi.
Hujawahi kufikiria labda hichi ni kituo kidogo, niende hospitali kubwa, nijaribu kuwaonesha madhara hizi dawa nazotumia, labda wanaweza wakawa na kidogo, so ni kituo kikubwa, wanaweza kawa na majukumu mazuri kidogo au maelezo ya kutia moyo?
Hapana, kwa kweli. Wale wale wa chini ndio wanaotukatisha tamaa, maana unakuta hospitali sawa ni ndogo, lakini na daktari mkubwa.
Mm, mm, mm,
Sasa daktari anavyoshindwa kukupa maelekezo, wewe mwenyewe unajiogopa ujue.
mm, mm, mm.
Na huu ugonjwa sisi tulishaonekana kama sijui tulishamkosea Mungu. Unaona? Yaani tunaonekana kama sio binadamu wa kawaida.
Yaani inaonekana sio binadamu wa kawaida, inaonekana.
Kwa hiyo na sisi tulishajiofu kwamba basi liwalo na liwe, ngoja tu nisubirie.
Mm,
Mungu akiamua nitapona.
mm.
Ikiwa sio basi tasubiria siku.
Owe, kazi ipo. Ni ushauri gani unanipa kama Msigwa baada ya kuonana, nimekutibu kwa muda wa miezi 2 na kitu bila kuniona, leo umeniona. Kuna kitu ambacho unaona hatukifanyi sawa, au kuna kitu hivi ambacho wewe unakiona kinaweza ikawa ni msaada au ni ushauri au ni kero kwako kutokana na huduma ambayo tumekuhudumia?
Kwa kweli mimi sijaona kero.
Mm,
Labda kitu kimoja tu, mtu unaweza ukawa na shida, unataka kuongea na wewe, sikupati kwa muda.
mm, mm. Au nipate kwa muda.
Sikupati kwa muda.
Mm, mm.
Alafu una ile unatoa maelekezo kwa ufupi sana.
Kwa ufupi sana.
Yaani wewe ni kwamba unaulizwa swali na kujibu swali, hakuna cha kuongeza. Na ni kweli, na wewe si unajua kabisa hiyo.
Ah, eh, okay.
Kwa hiyo ile kidogo, yani inachukulia kama mimi sasa nijisemee, na kuona kama ni mkali fulani hivi.
Mm, mm. Nisemewe. Ah, okay.
Unakuwa kwamba wewe ni mkali. Yani kwa hiyo kuna kitu kingine naweza nikawa nacho nataka nikuulizie, lakini nikahofu.
Mm. Una hofu. Ah, okay.
Hicho tu.
Mhm. Haya. Leo. Kwa leo unarudi, umesema ni Muleba, ni wapi?
Ni Muleba.
Ni Muleba. Muleba na Kamachumu pana umbali kiasi gani?
Ni sio mbali sana.
Sio mbali sana.
Tena mimi Kamachumu ndo ninapozaliwa.
Ah, Kamachumu ndio pazaliwa.
Pale Bunda pale Muleba ndo kwa mume wangu, lakini bahati mbaya kashatangulia.
Mm. Ah, mume wako ishatangulia mbele ya haki.
Kashatangulia.
Na changamoto ni hii, au changamoto gani?
Itakuwa ni hii maana.
Itakuwa ni hii. Okay.
Itakuwa ni hii maana hali yake ilivyokuwa.
Mm.
Sasa alikuwa ameshapima, imeonekana changamoto, lakini bahati mbaya alitumia dawa ikashindikana.
Mm-hmm. Okay. Haya. Haya, ona kipimo chako.